Please find the verse that says, mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri, ili nilifanye imara agano alilowapia baba zako.
Kumbukumbu la Torati
Kimbi kimbi la Torati.
sura ya 8 mstari wa 18.
Kimbi kimbi la Torati sura ya 8. Deuteronomy chapter number 8. Huh?
Yes.
Thank you, Holy Spirit of God.
Kuanzia mstari wa 16. Aliyekulisha jangwani kwa mana.
Sikia. No, 16 umeanzia karibu sana. Nenda 15.
Yes. Aliyekuongoza katika jangwa.
No. Nenda 12.
Angalia utakapo
1, 2, 3. Kila aliye na Biblia, na hata kama una ingilizia mwenzako. Kesho utanieleza kwa nini hauli. Ninaomba wote msome huo mstari. Kumbuka, nilianza kwa kusemaje? Haianzi kwa sadaka yako. Inaanza kwa kuwa adapted kwanza. Kumbuka, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote.
yote.
Iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, mfanikiwe katika mambo yako yote. Alafu anasemaje? Na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. So hauwezi kufanikiwa biashara kama roho haijafanikiwa. Na roho haiwezi kufanikiwa ikiwa nje ya Mungu. Roho lazima irudi kwake kwanza, ndipo aanze kushughulika nayo.
Yes.
Mwaka huu Mungu amekupanga vizuri, utafanikiwa.
Amen.
Jipiga piga kifua, yaani mwambie naweza kuona kabisa the way I am going to be rich this year.
Naanza kuona the way I'm going to be rich this year.
All right. Kimbi kimbi la Torati.
Sura 8 kuanzia mstari wa 12.
Sura ya 8 mstari wa 12. Everybody with the Bible read.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Nasikia utakapokuwa umekula na unaanza kuona viela vinakuja.
Shiba. Yes.
Unaanza kuona biashara zinakuja. Jehovah is warning you.
Yes.
Aha.
Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka,
Makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka.
na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke.
Aha. Aha. Samahani kidogo. Samahani kidogo. Amesema na upako kuongezeka. Na maombi? Vitu gani vimetajwa hapo watu wa Mungu?
Fedha.
Samahani, samahani. Hiyo ni Biblia. Naomba kujua. Huyo ni Mungu anazungumza.
Yes.
Anazungumzia hela.
Yes.
Anazungumzia gold. Watu wa Mungu, kumbe Mungu anaijua hela. Alafu msikize anavyosema hivi, itakapokuwa fedha yako itakapoongezeka. So kumbe fedha inaongezekaga.
Yes.
Ninatamka kwa jina la Yesu.
Amen.
2024 fedha yako ikaongezeke.
Amen.
Fedha yako ikaongezeke.
Amen.
Wale wenye vigoldi goldi nyumbani, ninatamka kwa jina la Yesu, dhahabu yako ikaongezeke.
Yes. Yes. Amen.
Dola itakuwa shida kwa watu wengine, sio shida kwetu kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haitakuwa shida kwetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema fedha haitakuwa shida kwetu kwa jina la Yesu.
Fedha haitakuwa shida kwetu kwa jina la Yesu.
Naomba mnijibu. Inawezekana marafiki zako wapagani wamewahi kusoma mstari. Ndio maana utawasikia wanapinga. Ndio maana utasikia wanasimanga, wanasema, hey, Mungu naye anazungumzia mambo ya hela. Hawa wachungaji hao, mwe makini, mwe makini, mwe makini. Muda uona kana kwambia hivyo wakati ameweka kibindoni nini? Ilizi, sio bastola, ilizi. Sio kila mtu anakuambia hapa ipo manake bastola. Hapa ipo ingine nini? Ilizi. Changamka mjini hapa. Watu wanaongea lugha pana sana. Anakuambia na hapa ipo. Do you know hapa ipo ni nini? Watu wamefungia kitu kinapumua namna hiyo. Sio kila hapa ipo ni bastola, mtu wa Mungu. Geukia jirani yako namna hiyo fanya. Be very careful. Mtu anakukandia kabisa. Unajua mnadanganywa kwa kanisani. Moyoni mwake anajua kabisa mimi naendaga kwa Karumanzira. Hivi Karumanzira atakuwa bado yupo? Unajua Karumanzira nimeanza kumsikia siku nyingi tangu kipindi cha Mzee Kulola anamtajaga huyo huyo mmoja.
I wonder. They don't read these verses. Watu wengi wanaokosoa haya mambo hawajasomaga. Hawasomi hii mistari, so they don't believe that God can talk about money. God can talk about money?
Yes.
Please understand. He's the creator of the universe. Yeye ndo kaweka dhahabu huko chini. So he know what the valuable thing. Mnamkumbuka yule jamaa atakayemheshimu Mungu wa ngome?
Yes.
Turudi Danieli pale mara moja, afu tutarudi Kumbukumbu la Torati.
Yes.
Twende Danieli chapu, chapu kwa haraka. Umefika pale?
Yes. Mstari wa 38. Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu, wa dhahabu na fedha.
Atamheshimuje? Mgeukie na kwambie hivi ndivyo watu wa duniani wanavyoheshimu miungu yao.
Hii ndivyo watu wa duniani wanavyoheshimu miungu yao.
Rafiki yangu mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye tulianza naye huduma anaitwa Pastor Julius, yuko Mwanza. Aliwahi kwenda kusoma China and then akapata nafasi ya kwenda Japan siku moja kuangalia viwanda vya magari. Anasema kuna mwezi ambao maalum, kwa mfano kule China sasa hivi right now mwezi huu ni Chinese year, si unajua eh? Do you think what do they do on the Chinese year? They just go home and eat? They are going to do their ritual. Now this is what they do if you get a chance. Ukipata nafasi kwenye muda wako, angalia how Japanese worship their God by sacrifice. Andika tu kwenye YouTube. How Chinese worship their God by sacrifice. And then you will see they don't even go with a card. They don't even send it through email. You know what they do? They are traveling to their shrine and then they are carrying boxes and boxes of money. Wanakakuta kazee kamoja kamekaa hivi pale, vile vizee mnavyokuwa mnaona kwenye Kung Fu na Tai Chi, zile movies za zamani. Kama hujaziona hizo basi ujue baba yako hakuwa na video. Unakuta vile vizee vimekaa namna hii, wanamimina hela, unaona kabisa money is being thrown there. Vimishumaa vimewaka namna hivi, vinanuka tu udi na uvumba, wanamimina manoti ya fedha namna hii. They are worshiping their God. They are worshiping their God. Wakirudi kwenye business, so unaona this whole month they are not doing anything. The whole month viwanda vimefungwa, maduka yamefungwa, hata tunaosafiri kwenda China hatujaenda. Kwa nini? Dunia nzima imetangaziwa this is a Chinese year. Unaelewa maana yake? Maana yake nyinyi wafanya biashara wote mtaungana nao kwenye ibada. Sababu nini? You will never do according to their timetable. I mean, you never do according to your timetable. You will do according to their timetable. Are you listening to me, people?
Yes.
So they are worshiping their gods. Miungu yao inaabudiwa kwa fedha. Hapo anasema hivi, atamheshimu Mungu wa ngome.
Yes.
Mungu ambaye baba zake hawakumjua.
Yes.
Atamheshimu kwa nini? One, namba moja, nini?
Dhahabu, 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 fedha, fedha,
Sema tena dhahabu. Namba 2, nini? Sasa Mungu umeona hapa wameandika? Wameandika nini?
fedha, vito vya thamani,
Namba 3, vito vitu.
vito, vito.
Eh? Kwa dhahabu sio moja ya kito. Hatari. Maana yake hapa anazungumza vitu vingine, ruby, tanzanite, vitu fulani amazing. Na vitu vya thamani. The man, kumbuka huyu jamaa alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mpiganaji. Kwa hiyo akitoka huko kupigana vita zake, ni kama sisi tukitoka kwenye kufanya biashara zetu ambazo tumefanya labda mwezi mzima au mwaka mzima. And then we are calculating the profit of the month, or we are calculating the as we are doing it today, huh? So tumetoka zetu huko tunakuja sasa ibadani. Anasema hivi, when after the fight they come back to their God. Angalia jamaa alichokuwa anakifanya, anamheshimu Mungu wake. Kwa hiyo kumbe tunaposimama jioni hii ya leo na malimbuko yetu, what do we do? We honor our God.
Yes.
Nikuulize swali. Una sema juu Grayson. Ah, okay. Cheche, shika mic hapo hapo.
Yes, sir.
Wakati unakaa kwa bibi,
Ndio.
ulikuwa na marafiki ambao baba zao na magari?
Ndio.
Eh?
Yes.
Bibi yako alikuwa na gari?
Hapana.
Ulikuwa unapelekwa shule na gari wewe?
Hapana.
Rafiki zako walikuwa wanapelekwa shule na magari?
Walikuwepo.
Walikuwepo.
Yes.
Fact ya kwamba mwenzako alikuwa anapelekwa shule na gari,
Ndio.
je, inakufanya wewe usimheshimu bibi yako?
Hapana.
Meaning this, inawezekana sija make it the way I want this month, but that will never change my honor to you, God.
Yes. Amen.
Kwa hiyo heshima yangu kwa Mungu wangu haibadilishwi na mazingira. I will come the way I'm supposed to come because I know hata hiki kidogo nilichokipata, your hand has worked a lot for me to have it.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Say, God, you know I honor you.
God, you know I honor you.
Are you getting this teaching? Sitaki mtoe kwa sababu mliambiwa mtoe. Nataka mtoe out of the understanding heart. The heart that is full of understanding, ikinyanyua sadaka namna hii, that heart is receiving miracle.
Amen.
So hapa tunaona huyu jamaa anamheshimu Mungu kwa fedha yake. So tunapokuja mbele za Mungu au unaposema hivi, Piti, nakutumia hiyo milioni 5, chukua hapo mzee wangu, sadaka yangu hiyo. Si kwamba namlipa mtumishi kwa alichokifanya, si kwamba mtumishi ana dhiki, ila anachosema hivi, God, I honor what you do through this man in my life.
Yes.
So when I am going with my car to the man of God, I just gave another beautiful car. Yeah. This year alone. Two already gone, my friend. When I go and give it to the man of God, you don't give because you are buying or you are helping. You are not, you can't help them. Actually, they are more powerful than you are now anyway. But you know what to do. You say, Father, the contribution they are doing to the kingdom, Father, I honor you. So wakati mwingine, you honor what they do to the kingdom. Not even to you actually. To the kingdom. The way they do to the kingdom, Father, they deserve to be honored. God, I honor you through this man. I honor you. So when this man is taking my car, is taking my money, I don't care how he's going to use it, but nachojua, I was honoring God when I was giving him.
Yes.
Kinachowasumbua wapagani sasa, ameiona Land Rover yako, ameiona benzi yako, umeipeleka kama sadaka kwa mtumishi. Anaanza, mtu wa Mungu, ulikuwa uko vizuri? Hey, mwe mnaangalia, mwe makini hizi dini. Hey, kwa kinaanza kuwasumbua. Wakati wao kwa miungu yao hawatoi magari tu, kwao wanaambiwa watoe vidole vioze, wanaambiwa wakate miguu, wanaambiwa kule Mbeya pale Mwanjelwa kuna mkinga mmoja ameoza hapa hapa, ili eneo linatoa funyo funyo. The more the funyo funyo, the more the customers are getting in. Anauza sukari. Hatari. Mzee wangu mimi ni mkinga, nawajua wakinga wenzie. Ni hatari. They don't joke about it. Mtu anaozesha kidole chake kimoja cha huku. Swi! Kile kinavotoa usaa na funyo funyo, mzigo unaingia kule. Hao wazee ni jambo la kawaida sana kumkuta amevaa shati halijafuliwa na suruali haijakaa vizuri na malapa, anatembea namna hii, palata palata, alafu naambia huyu ndo mwenye hilo duka linaloingiza wateja wengi namna hiyo. Why? Masharti yake aliyopewa. Sisi tumeambiwa tutoe malimbuko, hujaambiwa unyoe hata nywele. Kuanzia mwezi huu wa pili tumeambiwa tutoe mafungu ya 10, only 10%. My friend, the way you are discussing and debating, unasikia, je, tutoe kwenye gross au tutoe kwenye neti? Katikati hapo tunatoa kwenye kipi? Too much discussion. You know why? Because we don't honor. Mtu unayemheshimu, you don't think twice what to give to that person.
Yes.
Hapa nikuulize swali. For those ambao wazazi wao wamekuwa so dear to them, do you think twice to give them when you have something? You just go all in. In the matter of fact, you are even looking for what to do to them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na moja ya assignment zako mwaka huu, leo si umeanza na Mungu, huko mbele ya safari, Moja ya sababu kwa nini unatakiwa uwe na hela nyingi sana mwaka huu ni kwa sababu unatakiwa upake rangi nyumba nyumbani kwenu.
Yes.
Umbadilishie mabati baba yako na mama yako.
Amen.
Ukasakafie pale nyumbani.
Amen.
Mwaka huu ngapi mtafanya vitu kwa wazazi wenu?
Amen.
Say, I must do something into their house.
I must do something to their house.
Please listen to me. Haijalishi baba yako na mama yako wana fedha kiasi gani. Even if they have too much money, they will value the little you will give them.
Yes.
We Pastor Tony, humjui mama yangu alivyo na dharau. Unampelekea. No, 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 no. If you think they have everything, basi mnunulie mama yako hata perfume. Find out. Find out what your mother and your father are looking for. And then when you get it, give it to them. It doesn't matter alikutreat vipi ulipokuwa mdogo. Haya wengine mnaanza kusema, mimi alivyonikataa yule, si mtu hawataki. Hela yangu nitakula mwenyewe na mama yangu. Yule mzee akafie huko. Ah, bro. Tulia basi. Hapa mjini usingetokezea bila maji maji yule mzee. Respect people's sperm. You are the way you are today because that old man performed his job well.
Yes.
Mimi nakula na mama, tunakula na mama tu we. Tabia mbaya hiyo. Kumbuke baba yako pia. Na siku nyingine ukimtumia baba yako kakitu au ukimtumia mama yako, ujifunze. Siku nyingine unamtumia mama, unamwambia mama, hii ni ya kwako peke yako. Mzee sijamwambia. Alafu unaenda kwa baba yako unamwambia hii ni ya kwako peke yako. Hapo baba yako anakuona, hapo nimewatobolea siri tayari. Hapo baba yako anakuona anasema, ah, dogo kanielewa. Huku mama naye anasema binti yangu kanielewa au dogo kanielewa. Kwa akija wote wanafichana siri. Alafu wote kila mmoja ametuma baraka yake. Alafu wote wanatumia kama muamala katikati. Unaambia hii ni ya wote. Huna lawama kulia, huna lawama kushoto. Maisha yako mjini yanakuwa mepesi.
Yes.
Akikutukana mtu yoyote, mtu mzima, mama yako juu, baraka yake ipo.
Amen.
As I am finishing, moja ya sababu kwa nini tunahitaji blessing ni kwa sababu watu wengi sana kwenye maisha yetu wanatutamkia maneno mabaya. That's why we need to seek blessing.
Yes.
Baraka haiombwi, baraka inatafutwa. Baraka, okay, baraka haisubiriwi. Don't wait to say, mimi najua kama Mungu anamtumia kweli atanibariki. No, you seek for the blessing. You seek for the blessing. You seek for the blessing. Hapa mimi nikimaliza ibada leo, kesho I'm traveling somewhere just to go for the blessing. Just to go for the blessing. Tumemaliza Dodoma. Unajua Dodoma ndo outreach yetu ya nje ya mkoa kwa mara ya kwanza.
Yes.
Ile sadaka yote ya Dodoma yote ni limbuko. Yote. A lot of millions, of course. I'm going somewhere. I'm seeking for the blessing. Siku mkiona nayezunguka mkoa mmoja baada ya mwingine na kila tunakoenda tunafanikiwa, never think because we are witches or because we are preaching good. No, we have known what to do principally.